Okay, welcome back to my YouTube channel. Mimi ni Talent bwana kutokea pande za Tanzania. Na wasalimu tena ndugu zangu. Aha, ni mwamini sana na leo tena tuko hapa kwa ajili ya kuelekezana namna gani ambavyo tunaweza tukamix muziki wetu kuanza kwenye Cubase na twende tukamalizie katika FL Studio. So mara nyingi tumekuwa tumezoea kufanyia kwenye FL Studio, tunamalizia kwenye Cubase. Na on tutakwenda kuanzia kwenye Cubase na kwenda kumalizia kwenye FL Studio. Lakini leo hatutaingia straight moja kwa moja katika mchakato, bali tutaelekezana vile vitu vya mwanzo vya msingi, after then video inayofuata part 2 itakuwa part 1. Part 2 sasa ndio tutakwenda kumix. Kwa hiyo part 1 nitakwenda kuelekeza nini? Nitakwenda kuelekeza vitu vya msingi before hujatoa vocal zako huku kupeleka kwenye FL Studio. Sawa. Kitu cha kwanza ambacho utakachofanya ni kwamba hakikisha umezimix vocal zako vizuri. Yaani umemix kila kitu humu ndani ambacho ulichokuwa unahitaji kukifanya. Yaani kama ni autotune, ma reverb na kila kitu just fanya humu. Lakini pia kama unaweza kwenda kufanya katika FL Studio is okay, lakini kama mashine yako haina uwezo wa kusukuma mziki pamoja na vocal hapo hapo kati na plugin ya vocal, basi wewe plugin zako za vocal zimalizie huko katika Cubase. Then hapa utatoa stems, na namna ya kutoa hizi vocal stems moja moja ili zije kuwa kama hivi. Umeona kama hivi zangu, you see, zinakuwa tayari zimejipanga na zinaendana na beat. Sawa, umeona? Kitu cha kwanza usisahau kabisa tempo, sawa, ziwe kama hivi mimi za kwangu hapa. Usisahau tempo ya beat. Kama hapa ni 81, make sure kwenye Cubase pia unakuja kuset 81 ili kusudi vocal utakapokuja kuzi export zicheze katika tempo ya beat ile ile, sawa. Baada hapo ukisha make sure umemix kila kitu, vocal zako zimekaa zimenyoka. Na kitu cha pili ni usifanye mastering katika sehemu ya mastering, kwa sababu utapokuja kufanya mastering utazichafua vocal zako, kwa sababu kule pia lazima kwenye FL Studio kule ndio tunakwenda kufanya hiyo mastering. So huku kwenye channel ya mastering utaacha kavu, ila make sure vocal zako umezimix vizuri kama ambavyo wewe ulikuwa unaona unahitaji, kama mimi jinsi ambavyo nimefanya hapa. So kitu cha pili utakuja hapa kwenye upande wa export audio mix down. So hapa inakaa katika single, maana yake hapo utakuwa una export ile audio moja, ndio maana hii hapa. So sisi tunahitaji kutoa stems, yani vocal zote, lakini zikae katika mtindo wa tempo ya beat, ili kusudi utapokuja kuweka huko katika FL Studio zikae vile vile. So utakuja hapa katika sehemu ya multiple, then baada ya hapo utakuja utapiga tiki hapo kwenye stereo, then utapiga tiki hiyo, hivi vyumba vinakuwa vina tiki hivi, unaona vinakuwa viko wazi. Okay, utavipiga tiki hapa, and then baada hapo kama utahitaji pia zile effect zako ziingie, basi utapiga hapo kwenye group tiki. Okay, so na hapo kwenye effect za delays utapiga hapo tiki, so zitatoka pamoja na effect ulizokuwa umetumia katika group. Then baada hapo uta export stems. Ukiexport hapa stems zitatoka, na maana zitakuja kwa katika mtindo huu hapa, sawa. Huu hapa, na hizi hapa zitakuwa ndo vocal zako zote ulizokuwa umezimix kule. Baada hapo utazi right click kama hivyo. Baada hapo utazibeba kama zilivyo, utakuja kuzitupia hapa katika jedwali la FL Studio. So ukizitupia hapa direct zitakuwa zinasoma katika tempo ya beat na zitakuwa zimekaa vizuri. Mara nyingi zinakuwa zinachelewa tu kidogo kumatch na beat. Kwa hiyo utakachokifanya hapo ni utazimaki kama hivi, then utazisogeza tu vocal zako mbele au nyuma, then zitakaa vizuri. And then baada hapo sasa unaweza ukamix beat pamoja na vocal kwa pamoja. Lakini huku kwenye vocal tunachokuja kukifanya huko sio mambo mengi. Kama unaweza kukuta vocal kuna kitu fulani kidogo hakijakaa sawa, kwa huku unaweza kaongeza sauti uka EQ, yani huku unafanya ile final touch ya vocal kidogo sana, lakini vitu vingi unakuwa unafanya katika Cubase. So part 2 ya video yangu ndio nitakwenda kuonyesha namna gani ambavyo utakwenda kumix, namna gani ambavyo utakwenda kubalance na kufanya mastering. Lakini tusikize kidogo hapa jinsi ambavyo vocals zinasikika na beat zikiwa katika FL Studio. Let's go.
Ngeno wiza mkaya ng'wandija gisumbi aminzi gakung'wa gena kulomba ng'wenekele aha kulya nkalibishage bonekaga baba bitaga mnumba tuboneke shiliwa shahyaga unkima wa lubango huyo akasanyiwagwa yombaga shompango jingo kolombaga untwalile numame jabo golwe mhindi tunembalembage tunembalembage nojipegapega ifuko nojilole ndumanduma nung'winhaga.
Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo inavyokuwa hapa. Kitu inakuwa ni rahisi. Kwa mfano labda umesikia kuna kitu kiko juu, inakuwa ni rahisi kupunguza kuliko kule kwenye Cubase. Ukisikia beat iko juu au kuna kinanda kipo juu, inabidi uje urudi tena katika project ya FL Studio. So sometimes ndio maana tunashauriwa tuwe stems kwenye FL Studio tuzipeleke kule katika Cubase. Kama unafanya hivyo Basi ni vizuri kama ufanye hivyo, basi tumia hii trick ya kuleta vocal huku na mix vitu vyako huku huku. So tuseme labda gitaa ipo juu na msanii anaimba anafunikwa na hiyo gitaa.
Ima wa lubango huyo akasanyiwagwa. Yombaga sho mpango jingo kolombaga. Untwalile no mame jabo korwe mhindi. Tunembalembage, tunembalembage. Nojipegapega ifuko nojilole nduma nduma. Nung'winhaga ng'wa ng'winyama ngukubala. Upaga shikuba, upaga shikuba. Yahwe.
Inakuwa ni rahisi kuweza kulibalance ile gitaa, si nini, kila kitu unaweza kubalance hapa, ma drums manini. Then ukishamaliza unakuja kufanya mastering, unatoa audio yako vizuri, au sio? Part 2 ya video hii nitakwenda kuelekeza sana namna ya kumix vocal zetu, kuzibalance hizo, ku make sure ina match vipi pamoja na beat yetu na kwa ajili ya kufanya mastering. So don't miss out part 2 ya hii video. Nimekuwekea hii part 1 ili sikuchanganye sana, ufanyie kazi kwanza hivi ambapo nimekuelekeza. Then part 2 tutakwenda moja kwa moja kuelekezana namna ya kufanya sasa hiyo mixing ya vocal na beat kwenye FL Studio. See you at the next video. Bye bye.